Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa umeshajiunga kuwa ni miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, bana ifahamike tu ya kwamba story kubwa ni siku ya leo ni ile story ambayo inahusiana na taarifa ama vitu ambavyo klabu ya Yanga wameweza kuvifanya, vitu vikubwa sana. Na ni miongoni mwa vitu hivyo, vitu vikubwa vilikuwa ni vitatu. Cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumtambulisha CEO mpya ambaye anachukua mikoba ya Senzo ambaye alikuwa CEO mwanzoni, na kwa sasa Senzo hayupo, kwa maana klabu ya Yanga leo wameweza kumtambulisha CEO mwingine. Na kitu cha pili, klabu ya Yanga leo waliweza kugundua ama waliweza kuitangaza app yao mpya ambayo ilitambulika kwa jina la Yanga App. Ina maana kwamba taarifa zote muhimu za Yanga zitakuwa zinapatikana kwenye app hiyo. Hilo la pili, na kubwa zaidi ama ni la tatu, Young African kupitia rais wake ambaye ni Engineer Hersi waliweza kutangaza website hii ambayo klabu ya Yanga wanaweza kupatikana zaidi kwa wale watu ambao wanataka waitafute Yanga zaidi huko mambo masuala mzima ya mtandaoni. Yanga anaweza kupatikana kupitia kwenye www.yanga.sc, ina maana kwamba .soccer club. Hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa ambavyo klabu ya Yanga siku ya leo waliweza kuvitangaza, na moja ya kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo zaidi ni kile kitu ambacho kinahusiana na kutangazwa kwa CEO mpya. Design kama kumekuwa na maneno mengi au tofauti, kila mtu anaongea kwake baada ya klabu ya Yanga kuweza kumtangaza ndugu André Mtine ambaye ni CEO mpya ambaye anaweza kuchukua mikoba ama ambaye anachukua mikoba ya ndugu Senzo kama anavyofahamika. So baada ya kutangazwa kwa ndugu André Mtine kukaibua na maswali mengi tofauti, watu wengi kwa wanaongea kwake. Wapo watu ambao walikuwa wanamzungumzia vizuri na wapo watu ambao wanakuwa kidogo wanajaribu kumzungumzia kwa ubaya, na moja ya watu ambao waliweza kutoa taarifa hizo ni Jemedari Saidi. Na kifupi hapa siwezi kusema moja kwa moja kwamba Jemedari Saidi alimzungumzia kwa ubaya, lakini alijaribu kutaja CV yake ambayo ni watu wengi wanamfahamu kwa CV hiyo. Ya kwanza kabisa aliweza kuposti picture ambayo ilikuwa ni screenshot aliweza kuipata kwenye app ama kwenye website ama kwenye kurasa ya Instagram ya klabu ya Yanga ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba ni raia wa Zambia, amekuwa akihudumu kuanzia mwaka 1988 kwao Zambia Bidco Zesco. Amefanya kazi shirikisho la Zambia kama finance, amefanya kazi CAF akiwa kama mjumbe wa kamati ya fedha CAF, amefanya kazi ndani ya klabu ya TP Mazembe kwa muda wa miaka 12. Design kwamba hiyo ni ilikuwa screenshot ambayo aliweza kuiposti Jemedari Saidi kwa mara ya kwanza akijaribu kuzungumzia ama akijaribu kugusa wasifu mzima wa CEO mpya wa klabu ya Yanga ambaye ni ndugu Mtine. So baada ya pale kwamba Jemedari Saidi aliweza kusema kwamba huo ni wasifu wa André Mtine, afisa mtendaji mkuu mpya. Kumbuka kwamba upande wake wa pili tutauleta. Ina maana kwamba Jemedari Saidi aliweza kuposti hiyo taarifa, alafu baadaye zaidi akaweza kuposti taarifa nyingine ambayo ilikuwa imesomeka kwamba TP Mazembe Zambian representative André Mtine arrested. Kwamba hii ilikuwa na maana kwamba kiongozi ama mwakilishi wa TP Mazembe amekamatwa. Hapa alikuwa anazungumzia Andre Martin kipindi hiko alipokuwa anafanya kazi kwenye klabu hiyo ya TP Mazembe. Akaenda mbali zaidi akaweza kumkoti ama akaweza kumnukuu Shafi Dauda, akammention pale Shafi Dauda, CEO mpya wa Yanga kulikoni, kesi za tajwa. Akaendelea kusema kwamba baada ya Yanga kumtambulisha Andre Martin kama mtendaji mkuu mpya, nimepitia vyanzo mbalimbali vimeonyesha kuwa ana rekodi za kesi ama tuhuma mbalimbali. Kesi ya kwanza, kesi ya utakatishaji fedha mwaka 2007 Ndola Zambia. Andy Mtine alikamatwa na mamlaka nchini Zambia kutokana na sakata la utakatishaji fedha wa kiasi na wizi wa kiasi cha kwacha milioni 100 sambamba na maafisa wawili waandamizi ndani ya benki ya Posta ya Zambia. Wahusika walikuwa ni Mtine mwenye umri wa miaka 43, a Football Association of Zambia FAZ Finance Manager. Wa pili alikuwa Gilbert Kapambwe mwenye umri wa miaka 42 na Finance Accountant Ignatius Kapembwa.
Akasema chanzo The Times of Zambia, kwamba chanzo cha hii taarifa ilikuwa ni The Times of Zambia. Kesi ya pili ilikuwa ni kukamatwa kwa mamlaka ya uhamiaji Zambia mwaka 2013. Mtine alikamatwa na mamlaka ya uhamiaji nchini Zambia mnamo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2013 majira ya saa 6:30 mchana kutokana na kuvunja sheria za uhamiaji kwa wachezaji watatu, Stopila Sunzu wa kwanza, wa pili ni Nathan Sinkala na Renford Kalaba, ambapo baadaye walikamatwa kutoa maelezo na kuachiwa. Chanzo cha pili ambacho kimetoa hii taarifa ni Lusaka Voice. Na kesi ya tatu ilikuwa ni kukamatwa na mamlaka kuhusu wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia mwaka 2014. Mtine inasemekana alishawishi wachezaji ambao ni Nathan Sinkala na Stopila wasusie mechi ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Japan, huku FAZ wakisema wazi yeye ndiye chanzo cha mgogoro kati yao na klabu ya TP Mazembe. Alifungiwa maisha kujihusisha na soka nchini. Chanzo ni Lusaka Voice. Hapa kwamba Jemedari Saidi alikuwa anajaribu kuzungumza jinsi kesi tofauti ambazo alizokuwa nazo huyo CEO mpya wa klabu ya Yanga. Kesi ya kwanza ilikuwa ni kesi ya utakatishaji fedha mwaka 2007 dola Zambia, ambapo chanzo cha taarifa hiyo alisema kwamba The Times of Zambia, na kesi ya pili alisema ni kukamatwa na mamlaka ya uhamiaji Zambia mwaka 2013, na chanzo cha taarifa alisema ni Lusaka Voice, na kesi ya mwisho ni kukamatwa na mamlaka kuhusu wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia mwaka 2014, na chanzo cha taarifa ilikuwa ni Lusaka Voice. Ilikuwa ni taarifa ambayo iliweza kupostiwa na Jemedari Saidi baada ya kuwa amemnukuu Shaffih Dauda, na baadaye kupitia kwenye moja ya kurasa ya Instagram za Shaffih Dauda aliweza kuposti taarifa ama barua ambayo ilikuwa imesomeka kwamba Football Association of Zambia, kwa maana kwamba hili ni shirika la mpira nchini Zambia, kwamba hii ilikuwa ni barua ambayo ilikuwa inaonyesha kufunguliwa kwa huyo CEO mpya wa Yanga. Kwa juu kabisa aliweza kuandika kwamba Dear Dr. Martin Lee file ban of the Football Association of Zambia, kwa maana kwamba baada ya kwamba alikuwa amefungiwa baadaye kaja akafunguliwa. Kwa hiyo baadaye baada ya kuposti ile barua, Shaffih Dauda aliweza kuposti taarifa kusema CEO wa Yanga Andrea Mtine alifutiwa adhabu ya kifungo cha maisha kujihusisha na mpira mwaka 2017. Hivyo kwa mujibu wa taratibu za kwamba hakuna shida yeye kujiunga na klabu ya Yanga na mtendaji mkuu. Nidhani kwamba Shaffih Dauda alikuwa anaonyesha kwamba baada ya makosa ambayo huyu CEO mpya wa klabu ya Yanga kuyafanya, shirikisho la mpira nchini Zambia liliweza kumfungia na baadaye lilimfungia maisha kwamba asijihusishe na masuala mazima ya mpira na chochote kuhusiana na mpira. Baadaye wakakaa kamati kama kamati, wakaona ni vyema wamfungulie, mwisho wa siku wakamfungulia, ndo barua hii hapa. Ilikuwa ni maneno ambayo iliweza kupostiwa na Shaffih Dauda, design kwamba ilikuwa inaonyesha moja ya CV ya huyo CEO mpya wa klabu ya Yanga. Bwana, hayo ni taarifa ambazo tulizamilia tukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Una nini ambacho unaweza kaongea kuhusiana na taarifa hii ya kwamba huyo ni afisa mpya? Yes, una nini ambacho unaweza kuongea kuhusiana na taarifa hiyo kuhusiana na klabu ya Yanga kuweza kumtambulisha CEO mpya ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Senzo kama Senzo? Fanya kama na drop comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na taarifa hii ama ukiongea lolote kuhusiana na kashfa ama taarifa ambayo imepostiwa na Shaffih Dauda sambamba na Jemedari Saidi kuhusiana na ile CV ya upande wa pili ya CEO mpya wa klabu ya Yanga. Angusha comment yako kwa chini hapo, ila na ikibidi kama tutakiwa tuijibu, bila shaka tutajibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.